Jioni. Haleluya. Kwa hiyo picha ya Yesu bado inaonekana katika kutoka kwa wana wa Israeli. Walikuwa hawali kondoo wa kawaida, walikuwa wanashirikishwa meza ya mwana kondoo wa Mungu katika uvuli wa mambo yanayokuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Damu ya miimo ilizuia mauti. Unaweza kuona ni kitu cha ajabu, lakini ilikuwa ni picha au kivuli cha damu ya Yesu ambacho leo mtumishi wa Mungu anasema damu ile inatunenea mema, inatusamehe makosa yetu yote, inatuponya magonjwa yetu yote, inaharibu nguvu ya laana zote, inateketeza kazi za adui zote, inatuacha huru, inatutengeneza, inatubariki, inatuinua, inatutetea, inatupigania.
Amina. Hey!
Damu ya Yesu.
Hey!
Haleluya. Kwa hiyo hatua kwa hatua Mungu ametuchukua kuanzia mwanzo katika Torati na kuja na sisi hatua kwa hatua kututazamisha mambo ya umilele ambayo akili zetu hayawezi kuelewa kwa sasa, lakini imani yetu inatufikisha huko. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu anaposema katika Injili, alipoandaa Pasaka ile, alipoianzisha meza yeni, mkaandae ghorofani karamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akaianzisha meza ya Bwana akasema, twaeni mkate huu ndio mwili na hii ndiyo damu niliyomwaga kwa ajili ya agano. Kwa hiyo unapokuja kushiriki meza ya Bwana, unakwenda kugonga muhuri kwamba Kristo Yesu, nimekufata mpaka sasa, bado niko na wewe, ninatarajia yale yanayokuja, ninashiriki mwili huu uliopigwa msalabani, ninakunywa na kikombe hiki cha damu yako, kwa sababu mimi ni mmoja wa walioalikwa, na katika ile karamu ya mwisho ya mwanakondoo I will be there.